Baba mkubwa. Yaani kila siku imekuwa kama wimbo wa taifa. Ambiwa nipeleke shule, nipeleke shule. Nipeleke shule. Akamtushinda tubadi.
Hiyo come to see ni nini hiyo?
Shule muhimu.
Hiyo lugha uliyoiongea ni lugha gani?
English course maana yake nipeleke shule. Vipi wewe? Hajasoma nini?
Kweli makubwa. Hivi wewe ulikuwa kutwa ni kuwinda ndege, wewe na ndege mbio na wewe. Leo hii hicho Kiingereza umekijulia wapi? Kifimbo, acha kutudanganya bwana. Eti Mazonge.
Nawe mama unabishana na Kifimbo toka lini akawa na akili? Akati kabisa bichwa lake lini box.
Kwa kweli hakina akili. Kifimbo, nimeshaongea na kaka yako Fabi, swala la shule linawezekana. Shule utaenda. Ila mimi najua Kifimbo akili ya shule huna. Ila unachokiwaza ni hayo magari unayoyaona. Kifimbo, zile shule ni za gharama Kifimbo. Shauri yako.
Safi sana. Tunapoenda humu ndani tutakuwa tunaongea English tu. Sasa mimi sijui. Taonyeshana sasa.
Utaongea na shangazi yako. We mama, vipi kuhusu ile hazina? Mimi naona bora ungeitoa tuiuze. Tungeenda kujenga hata mjengo wetu huko na sisi tuwe tuna majengo hapa mjini. Wewe unahisi kurudi kule kijijini ni vizuri? Au hujapenda haya maisha? Ah, mimi naona tungeuza ile hazina. Tungekuwa na maduka makubwa. Tungeupita hata huu mjengo wa kaka.
Ila Mazonge ujue nilijua una akili timamu mwanangu. Kwanza nikajua utalisi akili za mama yako. Lakini Mazonge sijui umechukua akili za wapi. Yaani ingekuwa Magumba ni baba yako mzazi ningesema umechukua za Magumba. Ila sielewi ulipozichukulia hizo akili. Au ni hizo nywele mwanangu zinakuchanganya? Eh? Yaani sisi tunaongea mambo ya maana ya shule, wewe unaongelea mambo ya hazina. Haya, umri wewe uliona ukipewa hiyo hazina wewe unaenda nayo wapi?
Ungenunulia vinguo vya kidada poa vile, na kuwa mtoto wa mjini mjini, maana bandika madude hayo, makope yale na makucha hayo na vive vikuku na kuwa wa mjini kabisa.
Kwa hiyo unataka kuvaa vikuku, vikanga vitavaliwa na nani? Eh?
Sina wewe.
Ah, kweli dunia imeisha. Unataka kuvaa kuku mguuni, yaani tushindwe kula, wewe uvae mguuni. Nimeamini mwanangu hizo nywele ni matatizo. Ah, hela yenyewe ni makubwa.
Sio vile vikuku vya kukula mama. Vikuku vya kuvaa vinawakilisha mambo fulani, yaani vinawakilisha kabisa wewe ni mdada wa mjini.
Mazonge, sitaki makelele na wewe. Kama umeungana na Magumba, kaungane naye ndani na mtaondoka wote wawili. Atakupitisha kwa baba yako na ataelekea kijijini. Sitaki mambo ya kipumbavu. Mambo ya hazina sitaki yaongelewe kokote kule. Hazina ni yangu mimi na familia yangu. Tukiamua tunatumia wenyewe.
Kwa hiyo wewe sisi sio watoto wako. Yaani sio familia yako kabisa. Umetukana.
Usinihusishe. Usinihusishe simo. Jibu lako.
Umenikana.
Sina familia kwa hali hiyo, sina familia.
Nitakapopata mchumba, suruali kaishusha kwenye makalio. Yaani mama wewe, endelea tu kuwa na baba suruali anaipandisha kwenye kiuno. Mimi namtaka wangu nitakayempata suruali wewe kwenye makalio chini. Yaani nakwambia, subiri uone nitakavyokuwa na mshebelea.
Mimi sijawahi ona. Kwa hiyo nataka nione makalio ya mkwe wangu. Ala yenyewe ni maajabu. Nije nione makalio ya mkwe.
Umeona ile movie ya juzi ile ndio mtoto kutaka? Namuona yule dogo ile. Sasa mimi ndo kama mimi sasa. Nakusimamia. Sasa za mambo wanaume. Huyu kwanza anatakiwa apelekwe shule. Wanaume wa nini huyu? Huyu.
Utanioa wewe unaponitaka kunisimamia wanaume.
Sawa nitakoa.
Mama nitamtia vichwa huyu.
We Kifimbo, we Kifimbo, unavuka mipaka Kifimbo. Kifimbo unavuka mipaka. Mada ikiwa inaongeleka na wakubwa, tuliza huo mdomo wako. Kifimbo, hiyo shule yenye gari yenyewe sijui kama utaiona.
Mimi sidhani kama hilo jambo liko sahihi. Yaani from nowhere mtu anakuja tu anakupiga mke wangu. Ni dhahiri shahiri wewe ndo una matatizo. Na kama kuanza kwenye jambo hili itakuwa umeanza wewe na wewe umekulipizia.
Hivi mume wangu unanichukuliaje kwani? Unaona mimi ni mpumbavu sana kwamba mimi ndo nimeenda kutafuta ugomvi? Kila siku nikikuletea madakesi za ndugu zako unakaa upande wao tu. Kwa nini huwa uniangalie mimi kama mwanamke wako? Kwa mimi ndo mwendawazimu nimeenda kuwapiga wao bila sababu? Wao ndo wamenipiga mimi bila sababu za msingi. Wagomvi wameanza kuwa wao kuingia chumbani kwangu kuchukua makeup zangu na kuanza kujipaka ovyo ovyo usoni. Hivi unajua hata gharama vipodozi vyangu mume wangu? Unaniachia pesa ya matumizi mume wangu, na bado nipate vitu vya kunipendezesha mimi uso wangu ili waendelee kuvutiwa na mimi. Lakini wenyewe wanaingia wanachukua bila ruhusa yangu wanapaka. Kwani mume wangu mimi mtu akija kiustaarabu kuniomba mimi namnyima? Au angekuja kuniambia bwana shangazi naomba kitu fulani mimi ningemnyima? Yote asingetokea. Ila mimi kosa langu mimi ni kwenda kuambia vitu vyangu angeniomba, si ndio? Si ndio kosa langu hilo?
Nadhani sasa unaelewa kwamba wewe ndio mwenye matatizo. Unaanzaje kuacha chumba wazi? Hali ya kuwa kabisa humu ndani tunaishi watu wengi sana. Unaanzaje kuacha chumba wazi? Kila mtu aingie achukue tu anachokitaka, si ndio? Hii ni heshima ya wapi sasa? Hiki chumba cha mume na mke anatakiwa kiheshimiwe.
Mume wangu, hakuna wezi. Ndio maana najiamini. Naacha wazi kwa sababu najua wote waliokuwepo na vyumba vyao na hawana ruhusa kuingia chumbani kwangu bila ridhaa yangu mimi binafsi. Kuacha mlango wazi sio shida. Shida ni mtu kuingia katika chumba changu na kuchukua vitu vyangu bila kuniomba.
Mimi nadhani kwa sasa hauko sawa. Kaa, tafakari, alafu utaniambia nini kinakusumbua.
Fabi, mume wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa tunafanyaje kuhusu kakako akilijua hilo?
Wewe jitahidi uongee naye, maana kwako hajawahi kupinga chochote kile. Au mdanganye hata nimeenda kijijini kwa mama.
Unadhani ni rahisi sana kumwambia hivyo kama umeenda kijijini na wakati washakubaliana na mama kama unakuja kuishi huku mjini?
Lakini wifi ungejitahidi tu kuongea naye, maana saizi sina njia nyingine zaidi yako.
Sawa, mimi nitaongea naye, lakini jitahidi kama upo mtaa huu unaishi na huyo mwanaume, kuwa makini asije akakuona kakako ikawa shida kwangu.
Sawa wifi yangu, mimi nimekuelewa na nitajitahidi kaka asinione.
Sawa wifi yangu, nitakupambania. Furaha yako ndo furaha yangu.
Ndio maana nakupenda wifi yangu.
Tena huyo mke wake ni mtata. Yaani muda wote nginja nginja. Mwenzio naogopa.
Kwani huyo mke wake wewe utaenda kumwambia kusema mimi natoka na Fabi, mimi natoka na Fabi?
Ha? Huyo mke wake ninavyokuambia akaja shangazi yake humo ndani nginja nginja. Vipi kama mimi nikiwa mke mwenzie? Unataka nipige bisula leo wewe?
Ningekuwa mimi mambo yangu umu tu, umu tu, umu tu. Na achaje kwa mfano kifabi chenyewe kitanashati mama, kikipita kikiongea kama hakitaki, unakiachaje kwa mfano?
Nipe muda. Nitalifanyia kazi.
Ukiliacha hilo shogangu, nitakuona chizi. Tena nitakuona chizi na urafiki wetu tunakata kabisa, yani hapo hapo tunakata katu kama tulivyokuwa tumepinga mwanzo ndo tunakata.
Basi wewe naye ukianza kuongea umalizi. Ah, nishakuelewa nitaifanyia.
Leo mwindi nimemweza ali. Yaani kasema nipuna mimi. Da deki. Ila pale sikukuu. Kuka.
We Kifimbo. We Kifimbo we. Kifimbo. Kuna nini makelele asubuhi yote? Kifimbo, hiyo simu ni ya nani? Hiyo simu ni ya nani?
Simu ya kwako.
Hapana, huu mji. Umeitoa wapi? Aliyekwambia ukaforokoe kwenye shangazi Kaja langu ni nani? Si nilishazuia Kifimbo. Haya, simu yangu uliichukua ya nini baba? Yaani umeingia hadi chumbani kwa kaka yako, ina maana Kifimbo. Ila Kifimbo bora ningebadilishana hata na gunia la mkaa nikapika kwa raha jamani. Kwa nini mtoto usikii wewe? Mtoto uambiliki. Hebu nipe hiyo simu. Ina maana ulikuwa unafanyia nao nini?
Mama, mimi hajanituma mtu yoyote. Hii simu nimechukua mwenyewe. Lakini mimi nilikuwa na shida nayo. Nilikuwa nimeweka mkeka.
Hivi wewe Kifimbo, mikeka tuliyoiacha yote kijijini ile haitoshi. Yaani tuko mjini unaagiza mikeka. Taili hizi ni za nini? Taili hizi ni za nini mpaka unaagiza mikeka ya kijijini Kifimbo?
Yaani kweli.
Ah, Kifimbo kweli hujui kusoma na mazingira. Jumba lote ili ukaagize mikeka. Jumba lenye malumalu unaagizaje mikeka?
We mzee, mikeka ya kubeti kubeti, afu nimepuna hela ndio maana sikuwa napiga makelele. Umenielewa?
Hey.
Kiasi nikuomba hela usikie. Mimi nimeamua kuchukua simu nimepuna hela.
Ina maana Kifimbo wewe umri uliopo nao una beti wewe. Kifimbo wewe una beti Kifimbo. Kifimbo una beti wewe. Hivi Kifimbo unataka nifanyeje? Nionekane nagubu mjini, nishindwe kupata mchumba nikaolewa, si ndio?
Mimi kila siku ndani naandika nguo za sikukuu, sikukuu, nguo za sikukuu, nguo za sikukuu, nguo za sikukuu. Kumbe watu mna simu ndani. Watu tunabeti tafuta hela. Nikimwomba kaka Fabi naye hataki kunipa hela. Sasa mimi nifanyaje?
Wewe unataka sikukuu. Wewe huyo huyo unataka mambo ya kwenda shule ya gari. Tuelewe lipi wewe? Naomba simu yangu Kifimbo. Hebu nipe hiyo simu. Sije nikazabua huo uso wako. Lione kwanza. Kazi upumbavu.
Ni mkubwa hata kwenye simu. Nitaichukua kuna la kutoa hela namba sisi naijua. Imeisha.
Nimekaa muda mrefu sana hapa nakusikiliza, lakini naona uko kimya kabisa. Kuna shida gani?
Yaani kaka, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu yani. Umeona lile shangazi Kaja la mama? Yaani mule kaka kuna hazina kubwa sana. Yaani hazina ambayo ina faida, yenye thamani. Yaani mama amekuja huku mjini, anataka kuiuza ile hazina peke yake. Kwa sababu watu kule kijijini, yeye na baba Magumba walikuwa wanagombana kila siku kwa sababu ya ile hazina. Akaamua tutoroke ili aje kuuza. Lakini sasa kaka, ile hazina mama yeye alipewa na mababu zake. Lakini hataki na sisi tupate chochote kitu. Kwa mimi nilikuwa nakuomba kaka, ufanye jambo kuhusu ile hazina. Yaani uichukue, uiuze, yaani ina thamani. Umeona hata huu mjengo wako hapa haufikii ile hazina thamani yake, hata wewe mwenyewe haufikii.
Unataka kuniambia kwamba hiyo hazina ina thamani kubwa sana?
Yaani ina thamani kubwa. Tufanye mpango tuichukue kama tunaenda kuiuza au vipi. Hata na wewe naye upate mke mzungu ambaye atakusikiliza kaka.
Sasa hapo kwenye mke mzungu ndo nataka kuzingua sasa. Mimi mke wangu tu hapo Mswahili kabisa, unajua tumemuoa tu kabisa Mswahili, nimeoa Mbagala tu hapo. Lakini unajua ambacho anakifanya. Alafu unaniambia ni wewe mke mzungu. Si atanishinda kwenye lugha?
Basi tena masuala ya lugha, fuata masuala ya hazina ni muhimu kaka.
Sawa, nimekuelewa, nitalifanyia kazi hilo jambo.
Ehe, afadhali leo nimekutana na mwizi wangu. Sasa wewe ulijua utanikimbia kimbia mpaka lini? Umesahau kwamba za mwizi ni 40. Sasa naomba jibu langu.
Si nilikwambia nitakujibu.
Yaani kila siku utanijibu, kila siku utanijibu, nikuvumilie kidogo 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 kidogo. Sasa basi sina haja ya kusema kwamba uvumilivu. Ehe, nilivyokuwa nakutumia mimi hela zangu, kwa nini ulikuwa uone kwamba mimi mwenyewe hujui kwanza nilikuwa nazitoa wapi zile hela? Sijui unaelewa. Na watu kibao ambao ningekuwa namtumia hata mamangu. Na hapa watoto yatima, niangalia mtu yeyote tu hata mtaani kimkuta nahangaika tu ana hela ningempa, angenishukuru. Sasa naomba tusipoteze muda sana. Naomba unipe jibu langu lililonyoka kabisa, liwe limenyoka. Sitaki kona kona.
Sasa mchina, nivumilie siku hizi, yaani hizi mbili tu, nitakupa jibu lako, afu jibu nitakalokupa wewe mwenyewe utafurahia.
Yaani sitaki kabisa kona kona. Sasa kama ukinipa jibu ambalo limepinda pinda hivi sitaki kwanza. Nataka jibu ambalo limenyoka. Mimi na muuni wangu anaitwa Kikono na kuchukua na kupeleka geto.
Kikono unamjua wewe?
Ah, Kikono mwanangu, yani hizi hapa. Mwanangu kindaki ndaki yule mchumba azingui kwangu. Yaani hapa naondoka najua kabisa mimi jibu langu liko. Tena naondoka niwe najua nimekubaliwa. Yeye ukataa utajua mimi nachotaka nijue nimekubaliwa. Naomba jibu langu. Unajua umeshakula hela zangu nyingi sana. Hizo hela mimi ningekuwa nawatumia hata nyumbani watoto. Mimi na watoto kwanza. Ambao ningekuwa nawatumia watoto wa kakaangu niwaone kama watoto wangu, si ndio? Ningekuwa hata nawapa watoto wa jirani, ningekuwa natumia wazazi, si ningenufaika mimi?
Kuambiaje nimekubali? Nielewe basi hata kidogo tu, kidogo tu. Nimekukubalia mbona? Nimekukubalia na bado unaendelea kusema lini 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 lini, au nikatae niseme sitaki?
Kata uone kama siji na ikono.
Basi baba, nimekubali.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya ugundue kwamba mimi sipo sawa na nahitaji faraja kwa sasa? Lakini pia kuna watu wengi sana wanahitaji faraja. Kwa nini mimi?
Ujio wa shangazi yako umekunyima sana furaha wewe na familia yako. Isitoshe pia mke wako ni mtu ambaye ana maneno mengi sana. Natamani unipe nafasi niwe hata rafiki yako, naweza nikakufariji.
Rafiki? Ni urafiki wa aina gani ambao unauzungumzia wewe hapa?
Mi nafasi yoyote utakayonipa, nipo tayari. Kikubwa tu natamani kuwa karibu yako, nikufariji. Naona kama una mawazo sana.
Sawa. Lakini mimi nina familia na mke na ndugu zangu pale nyumbani. Hivi Itakuwaje siku moja mke wangu akigundua hili? Si unadhani nitapoteza ndoa yangu? Na kama unavyojua kwamba mimi na wewe ni jinsia tofauti.
Kwani mimi nimekufuata sijui kama una familia? Ndio maana nimekuleta huku. Laiti ningekuwa najua una familia ningekuja kwako. Mpaka kukuleta huku naelewa kwamba una familia, una ndugu zako unaishi nao. Lakini ndio vile nahitaji ukaribu wako kwangu.
Mimi mwenzio nishawahi kuwa mwizi, nishawahi kuwa baharia, na vitu vyote hivyo nimeviacha. Unaona mjengo nilojenga huo? Nimejenga mjengo huu kwa sababu ya wizi. Lakini nilipoona kwamba wizi hauna maana, nikaamua mimi kufanya nini? Kuuacha wizi. Wewe mwanangu unaendelea sana kuiba, itakusaidia nini? Wizi sio mzuri. Utavishwa mipira, utapigwa moto.
Ah, unajikuta mwamba eh, si ndio? Alafu wewe mzee, mimi nilikuwa nakutafuta zamani tu. Yaani uingie kwenye 18 zangu nikuwashe. Leo ndo nakupangilia misondo, umenisikia? Kama ulikuwa hujui kama mimi ndio huyo Mayuki, leo ndo nakuonesha. Unajua kwanza kwenye ishu zangu muda mrefu unakuwa unanifuatilia. Nikipita choro hivi mzee hivyo. Umekuja siku hiyo umepiga mzigo fresh tu humu ndani, umeuchinja. Yaani umeenda kuuchinja ule mdege, hujui nimeupata vipi. Umekaa hapa umetoa mtumbo wako, wewe nabii mkubwa. Alafu sasa mimi leo unakuja tu unaniambia mimi nitaekwa. Wewe niekwa mimi? Nakwambiaje sasa, nisikie vizuri yani. Mimi sitaki kufuatiliwa kwenye ishu zangu. Yaani nikipita chochoro nikikukuta, mimi mwenyewe nakusaula. Nakusaula na kumaindi kishenzi yani. Kwa sababu wewe bwe jiangalie. Yaani kama unashindwa kujishikilia, mimi nitakufunga yani. Nakufunga vizuri. Wewe vipi?
Kama wewe hujafunzwa na mimi mzazi wako, utafunzwa na ulimwengu. Endekeza wizi tukuiba. Sitoangalia kama wewe mwanangu wala damu yangu. Madhali unaendelea na wizi, na hakikisha nitaisimamia hiyo kesi, taenda kuozea jela.
Aka, unazungumzia kuozea jela? Mwanangu jela sisi tuna vyumba, umesikia? Tuna vyumba na tunaweka tu fresh. Umenisikia? Yaani usihofie hilo. Mimi sihofii chochote yani, nakwambiaje? Nisikilize vizuri. Wewe mzee, kama unanijua vizuri unanielewa vizuri matukio yangu. Sasa wewe nipeleke huko jela. Sikiliza wewe mzee, umenisikia? Wewe mwenyewe ulikuwa mwizi kishenzi yani, umenifahamu eh? Alafu ukizungumzia mimi urisi na risi nini unafikiria wewe? Wewe mwenyewe ulikuwa mwizi vibaya mno. Eh? Hebu fikiria hapa hujajenga kitu chochote yani, hebu angalia ile banda hili kweli sisi kukaa wewe kweli. Alafu unajiita baharia wa zamani. Wewe baharia gani wewe? Una mipango yoyote yani? Alafu unakuja tu unaniambia mimi uniweke ndani. Wewe unafikiria ukiniweka ndani mimi wewe unakula? Unakula kama ulivyofanya ndo utavofanyiwa. Umenisikia? Malipo duniani. Wewe ulifikiria mahesabu ukahesabiwa huko? Wewe bwege nini wewe?